Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kamanda mhifadhi mwandamizi pori la akiba Igombe Justin Ndianabo akizungumza kwa niaba ya kamanda wa uhifadhi kanda ya Magharibi anasema wamefanikiwa kukamata silaha 13 aina ya gobore zilizokamatwa pamoja na kikundi kinachojulikana kwa jina la Sanjo, huku zikiwa zimefungwa hilizi na shanga.
Hii hapa ndo inasadikika kwamba ilikuwa inatumika na mtemi wao au chifu wao ambao ndo mkuu na ndo mkubwa wa kile kikundi. Wakati tunakuja kuikamata hii silaha tulikuta imefungwa ilizi mbalimbali, lakini kutokana hata na sisi wakati mwingine tukaona kwamba kuendelea kuitunza ikiwa imejaa na haya mailizi ingelikuwa labda wakati mwingine ni hatari kwetu, hatujui kitakachotokea juu ya ilizi hili. Tumebahatika kuzipunguza baadhi ya ilizi, lakini imebakia na vitu vya namna hii. Imefungwa kitambaa chekundu, na nafikiri walio wengi mnaweza mkajua maana ya kuwa na kitambaa chekundu. Ni ishara ya hatari actually, lakini na ni kweli ni hatari kwa sababu imeweza kutujeruhi hata sisi. Na silaha nyingine ambazo zinafuata tunasema zote hizi zilikuwa ni za kikundi cha Sanjo, ni hizi hapa silaha nyingine hizi zote.
Juma Kasim ni dereva wa TAWA, anasimulia alivyonusurika na kifo wakiwa doria.
Mimi ndo dereva wa hii gari. Walivyotuvamia walipiga risasi aina ya gobole, moja ilipiga hapa, ingine ikapiga hapa, na iliponijeruhi ni kwenye bega hapa. Bahati nzuri nimepona, ila japo kidonda kimefunga, lakini maumivu bado yapo. Kimsingi niko vizuri, naendelea vizuri.
Pia Kamanda Ndianabo anataja athari zitokanazo na majangili hao ni pamoja na uwindaji haramu wa rasilimali za kitaifa wakiwemo wanyamapori.
Muona mnyama huyu ana thamani ya zaidi ya mbuzi labda let's say 6, 7, 8. Lakini hao watu ambao ni wabinafsi wanaenda wanawinda wao na wanaishia wakati mwingine kuwauzia wananchi, kama tunavyosema kwamba mnyama pori ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mali ambayo hairuhusiwi kuuza, ni mali ambayo kila mwananchi anatakiwa afaidike nayo. Lakini hao watu ni wabinafsi, wanaua wanyama wetu. Lakini kwa kuwa lipo jeshi la uhifadhi, tunasema kwamba tutawasaka, tutazidi kuwakamata, na huyu tumemkamata, anasubiri kuingia kwenye mkono, anasubiri kupelekwa katika vyombo vya sheria, nikimaanisha mahakama.
Watuhumiwa hao 20 wamekutwa na mitutu mitatu, risasi gololi za gobore 300, baruti GM 450 pamoja na nyamapori. Uchunguzi ukikamilika watafikishwa mahakamani.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya Magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.